Wavinya, Senator wa Machakos, Governor Muthama, Mheshimiwa Makau, CS wa mambo ya Lands and Housing na Principal Secretaries ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge, pamoja wale wa kitaifa na wale wa kaunti zetu, mabibi na mabwana, mimi sina mengi kwa sababu dada yangu, I mean my sister Governor Wavinya aliniambia nije tukaribishe Mheshimiwa Rais pamoja, na mimi nikasema nitakuja. Wakati rais alikuja kule Kitui kuombea huko, Wavinya nilimuuliza aje na akafika. Kwa hivyo lazima nirudishe mkono, nilirudisha. But then also Principal Secretary Inga alinitumia barua jana, na asante sana kunialika pia. Mimi mambo ya housing, hapo ndipo nililelewa. Niliingia civil service katika department ya housing, na hii mambo ya affordable housing, it's in my heart. Hata hii site, way back in 2006, we visited this site with the then executive director of UN Habitat, Madam Tibaijuka. Our minister then was Honorable Shitanda. Nashukuru Hepcock Builders because walifanya the first slum upgrading project in Kenya, huko Kibera. Maybe you still remember, and I can see it's still going very strong. Hii approach ya affordable housing ambayo inatekelezwa hapa ni kitu tunatakiwa ku support, where the private sector, the public sector, they cooperate and do housing, and where each does as what is possible to them to do, and they have what we call comparative advantage. Public sector inaweza tengeneza policies na ku create a good environment ya kufanya housing, na private sector wanaweza lete finance na kufanya building vile wanaweza fanya. Na I'm happy this is happening. And then when we come to pricing of the houses, we have what we call cross subsidy. Wale ambao wana pesa sana wanalipa slightly more, and then wale ambao hawana pesa sana, they are subsidized by those who have more money. And a mixed development kama hii, na vile nimesikia itafanya hivyo. Kwa hivyo sina mengi, Mheshimiwa Rais. Ni tabia mbaya sana nikisimama hapa na nikianza kuuliza mambo ya Kitui. Leo tuko Machakos, wakati ni wa my sister, ameuliza yale ameuliza habari ya huku Machakos, which I also support. Lakini kitu kimoja ametaja ni ile maji ambayo inatoka Masinga inakuja Kitui, and which is also shared by the people of Masinga, Kalakala area and parts of Matuu. Hiyo tunataka tafadhali, hata wakati ulipokuwa Kitui niliuliza hiyo, tunataka umuulize waziri wako wa maji na PS wako, tushirikiane tuone vile tunaweza tengeneza ile inaitwa intake, kwa sababu tukitengeneza intake na inataka pesa nyingi, between about 300 million Kenya shillings, maji ambayo itakuwa inatoka Masinga kwenda Kitui na ingine ambayo inakunywa na watu katika Masinga area and Kalakala itaongezeka, and therefore will not be able to fight over anything. Kwa hivyo tafadhali Mheshimiwa, hiyo pekee ndiyo nitauliza. Kwa hayo machache, asante sana, karibu huku Ukambani. And I must say this, I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated.
And I was very, very impressed. If that happens, vile Mheshimiwa Makau alikuwa anasema 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Asanteni sana. Thank you.